Na wavuvi ziwa la Baringo wamefanya maandamano wakipinga uamuzi wa idara ya uvuvi kuwalazimisha kutumia nyavu za inchi 4 ambazo wanasema zinawakosesha samaki wa kutosha katika ziwa hilo. Wavuvi wao wamelalamikia kwamba uamuzi huo umewanyima riziki na kufanya maisha yawe magumu kwao. Idadi ya samaki wanaopata wamepungua kwa kiasi kikubwa, huku ardhi ikikosa rutuba ya kuendeleza kilimo. Waziri wa Kilimo na Uvuvi wa kaunti ya Baringo, Rispa Chepkonga, ameahidi kushughulikia swala hilo ili kutafuta suluhisho.
Sasa watoto karibu 10, 20 sasa wako hapo hawajaenda shule mpaka sasa kwa sababu hiyo shida tu. Tukienda huko kuna madam wako kwa fisheries. Kuna naitwa Liz, Elizabeth Liz. Tunajua must go. Kama leo friend nasikia must go haina mahali ingine.
Tumefukia sisi njia mbaya, kwa sababu hakuna pahali sisi naenda. Hii watoto saa hii mingi alikuja nyumbani, lakini anakuja nyumbani anakuja chukua mangadicha ama loan, anaenda kutega hiyo loan, mtu anaenda kuleta machangarau anashukwa. Kwani sisi iko wapi? Anaishi wapi? Sio hii dunia, sisi iko ajamani.
Hakuna kitu kingine tunategemea kwa hii kokwa. Kazi yetu kwa kokwa ni samaki. Tunaamuka tukiwa wamama tunateganga hiyo samaki. Kwani sababu mkijua mimi mwenyewe mimi ni single, sina bwana. Samaki ndio mimi nasomesha watoto yangu. Ni samaki ndio baba hii watoto. Nikiuza hiyo samaki watoto yangu wanapata pesa. Sasa samaki nikiambiwa huwezi kula tena, sijui nitakula nini.
Nao wadau katika sekta ya elimu.